Na bado tupo hapa maeneo ya Zakhem tukiwa tunazungumza na baadhi ya mashabiki na niko na mwamba huyu hapa. Kaka, inakuwaje?
Safi, namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa? Kesho michezo miwili, mfanano wa michezo miwili, Simba wanacheza, lakini pia Young Africa wanacheza hapa hapa Dar es Salaam. Mmoja yuko Meja Isamuhyo pale maeneo ya Mbweni, lakini mwingine yuko Benjamin, yuko KMC pale Kinondoni Mwenge pale, ambaye ni Young Africa. Hii unaionaje? Kwanza tumerudi Dar es Salaam, tumerudi Tanzania, tumerudi ligi kuu yetu ya NBC sasa baada ya short break ya kimataifa tumerudi kwetu sasa. Unaonaje sasa kuhusiana na mbio hizi za kuelekea katika kuchukua ndoo, kwa sababu Simba wanacheza, wanasema ndoo ni ya kwao kutokana na hasira kubwa walizokuwa nazo, walizorudi nazo, na Yanga pia wanasema hatuwezi sisi mwaka huu pia tukawachia waende wakawa na furaha timu ya Simba Sport Club.
Nikianza na upande wa Yanga, Yanga miongoni mwa malengo yao ni kutetea mataji yao yote waliokuwa wamechukua msimu uliopita ikiwemo la ligi kuu, FA na ngao ya jamii ambayo moja tayari wameshaanza kulichukua. Kwa hiyo kesho Yanga wataenda kukifanya kile ambacho walichokuwa wamekiandaa. Watahakikisha mchezo watashinda, yani kila mtu ataanza pale alipoishia. Watapambana Yanga na uhakika mchezo wa kesho naona unaenda kuchukua pointi 3.
Una hakika kesho Yanga watachukua pointi tatu?
Kwa mwendelezo wa timu jinsi ulivyo na ubora wa timu nilivyoona katika mechi zake hizi za kimataifa ulivyocheza, morali yao waliokuwa nayo na kasi waliokuwa nayo na ujio wa kocha mpya, naiona Yanga kesho inaenda kuchukua pointi 3.
Nini hasa kinachokupa ufanisi kusema kuwa kesho naenda kumbomoa mtu ambaye nakwenda kucheza naye, kwa sababu nao pia ni wana wachezaji nao pia wanaenda mazoezini, nao pia wana kambi zao?
Kwanza ubora wa mwalimu, lakini pili na morali waliokuwa nayo Yanga. Sasa hivi Yanga imebadilika katika enga zote. Kwanza wachezaji wamekuwa na mabadiliko makubwa katika, wamekuwa na performance miongoni mwa wachezaji walipoteza viwango vyao, lakini kwa sasa viwango vyao vimerudi, wanapambana, wanacheza kwa ushirikiano. Walichowafanyia nani Waarabu kule wale FAR Rabat ndio kitakuja kuendelea pale pale nani mechi ya kesho.
Itakuja kuendelea pale pale mechi ya kesho. Mtani wako unamwonaje?
Mechi ya kesho.
Unaonaje kwa siku ya kesho? Kwa sababu kweli amerudi na maumivu kutoka kimataifa, akafungwa mechi mbili, lakini ana hasira zaidi kaja kuwekeza hapa kwetu nchini.
Mtani wangu namuona bado upo kwenye mazingira magumu, kwa sababu unajua ili timu ya mpira wa miguu ifanye vizuri lazima ipate vitu vitatu. Kwanza iwe na uongozi mzuri, sawa, lakini pili iwe na wachezaji wenye quality, lakini tatu iwe na uwekezaji bora, yani iwe na mwekezaji mzuri. Ambapo hivi mtani wangu naona kuna vitu viwili amevipoteza yeye. Kwanza katika upande wa uongozi hana uongozi mzuri, uongozi wake unalegalega ambaye tayari umeshagawanyika. Lakini pili hana mwekezaji aliyokuwa naye bado kama vile mbabaishaji, kwamba hana malengo mazuri na klabu. Lakini tatu, hata wachezaji waliokuwa nao ukiangalia viwango vyao bado hawana quality ambao hawawezi wakaifikisha Simba kutokana na mahitaji ya Simba ya msimu waliokuwa nayo. Ukiangalia wachezaji ambao Simba wamewafanya kama ndio tegemezi, unaona kabisa hawawezi wakaivusha Simba kutimiza malengo ya Simba waliokuwa wameyakusudia.
Hili swala la kuondoka kwa kocha Pantev, nahisi wachezaji litawaathiri?
Wachezaji itawaathiri kwa sababu wako wachezaji tayari washaelewa mfumo wa mwalimu ambao waliokuwa aliondoka. Maana yake sasa amekuja kocha, japokuwa walikuwa nayo, lakini maana yake naye kocha anaweza kaja na mbinu zake yeye kama yeye. Kwa hiyo wapo wachezaji walikuwa tayari washauzoea mfumo wa mwalimu, wanaweza wakaathirika kidogo kwa kuondoka kwa mwalimu wao waliokuwa wamemzoea.
Wanaweza wakaathirika.
Wanaweza wakaathirika.
Sawa, lakini Simba unaiona wapi kuanzia sasa hivi sasa kuelekea huko mbele, kwa sababu mashabiki wengi wengine walikuwa wanasema zaidi kwamba kiu yao kubwa ni kocha Pantev Matatu, hawaoni kitu ambacho anachokifanya, lakini kocha kaondoka kama hivyo. Unaonaje huko mbele, akija kocha mwingine naye akiharibu nini watakuwa nalo la kuzungumza?
Kama ulinielewa, nimesema timu ya mpira wa miguu ili iweze kufanya vizuri lazima ipate vitu vitatu vya kutegemeana. Yaani kwa sasa hivi Simba hata kama atakuja kocha yoyote yani bado haiwezi ikakaa sawa kama vile ulivyokuwa unakusudia, kwa sababu uongozi, shida ni kwenye uongozi. Uongozi wa Simba kwa kweli hauko serious katika kuiongoza klabu yao. Kwa hiyo pale kwa Simba kwa sasa hivi naiona inazidi kwenda kuweza kudidimia. Tena nikiangalia Simba hata katika hayo makundi yenyewe ukimwangalia hawezi akatoboa.
Hawezi kutoboa wakati wao bado wana imani na kwenda mbele zaidi, wao unasema hawawezi kutoboa.
Hawezi kutoboa. Wao wana imani yani kwa kiongozi hawezi kusema kwamba timu yangu mimi haiwezi kutoboa, lakini kwa sisi ambao tunaifuatilia, unajua sisi mashabiki au wanachama ndio tunaweza kuwa tunaijua timu vizuri kuliko wale walio, kwa sababu sisi tunafuatilia mchezaji mmoja mmoja, tunapata taarifa kutoka katika uongozi. Kwa hiyo kwa mwenendo wa Simba kwa michuano hii ya klabu bingwa na ligi kuu, Kama atakuwa hajabadilika, hajafanya mabadiliko ninayokuambia, bado ataendelea kudidimia na mashabiki wake wataendelea kuumia huko mitaani.
Mashabiki wake wataendelea kuumia huko ndani.
Yeah.
Lakini pia juzi kulikuwa na mkutano mkubwa wa maamuzi wa mabadiliko, lakini pia wa kikatiba ambao umefanyika pale Diamond Jubilee Upanga. Unahisi labda malalamiko mengi ya Simba Sport Club labda kudidimia kunatokana na uongozi, au unahisi labda kitu gani?
Mabadiliko makubwa yanatokana na uongozi. Uongozi hutaki kuwasikiliza wanachama. Na kama ukiangalia tu, mimi binafsi kimenisikitisha sana kwa klabu kama ya Simba kuweza kufanya kitu kama kile, naweza kuona kama ni kitu cha kihuni, kwa sababu mimi kwenye ufuatiliaji wangu wote wa vikao, hata kama vitakuwa vikao tu vya kifamilia, sijawahi kushuhudia kikao kwamba kisomo ya agenda alafu agenda zisijadiliwe. Kwa hiyo kifanya Simba kile ni kitendo cha kihuni, na kwa mifumo yule Simba kwa kweli ndio maana kasa lazima abadilishe uongozi. Uongozi pale ulichokifanya yani kwa lego ya Simba na ulichokifanya uongozi akiendani.
Ungekuwa wewe ndo mwana Simba sasa, ungekuwa wewe ndo shabiki kindakindaki au ni mwanachama wa Simba Sport Club, ungekuwa na neno gani la kumwambia Murtaza Mangungu ambaye yeye ndo mwenyekiti na yeye ndo alikuwa anaendesha kile kikao?
Ningemwambia aondoke. Ningemwambia bwana, kwa mwenendo nawe klabu kuongoza imeshakushinda, uondoke, waje watu wenye quality kuweza kuongoza mpira.
Kwa mpaka upande wa pili mnaona kabisa kwa macho yenu watatu, mnaona kabisa Murtaza Mangungu anatakiwa tu akae pembeni kutokana na haitendei haki timu yake.
So Murtaza Mangungu, hata mwekezaji wao vile vile, hata mwekezaji wao, hata Mo Dewji
Hata Mo Dewji pia haendani na falsafa za timu.
haendani na falsafa ya timu jinsi.
Nini kinakufanya uzungumze hivyo? Kwa sababu tumeona kila mwana Simba yeye ana imani na Mo Dewji, kila mwana Simba anahitaji Mo Dewji aendelee kuchukua pale dhamana ya Simba, kwa sababu wanakwambia kuwa timu unatakiwa umpe tajiri ili ipate maendeleo zaidi.
Mimi kwanza hilo siamini hilo na sifahamu kwamba labda wewe umefanya research gani au takwimu ipata wapi kwamba kila mwana Simba anapenda Mo Dewji afanyeje apate kuendelea, kwa sababu miongoni mwa vilio vya wana Simba kwamba wawekezaji wawe zaidi ya mmoja na mwongozo wa serikali ndio uko hivyo. Sasa ukisema kila mwana Simba ataka Mo Dewji, ambao miongoni mwa mtu ambaye anaolipinga hili kwa mwekezaji awe asiwe zaidi ya mmoja ni Mo Dewji. Sasa sifahamu kama kuna mwana
Unahisi kwa nini labda Mo Dewji analipinga hili?
hili kwa maslahi, yani anahisi kwamba atakapokuja mwingine maslahi yaliyo yeye hawezi kupata maslahi, kwa sababu yeye pale Mo Dewji anachokifanya sasa hivi kama vile kuwapumbaza akili Simba, kwa sababu kikawaida mfanyabiashara yote kwamba hawezi kusema kwamba anapata hasara sehemu afu ameng'ang'ania. Mo Dewji sasa hivi ana miaka zaidi ya 8, lakini kila mwaka anasema anapata hasara, lakini mpaka sasa hivi bado yuko pale pale. Kwa hiyo pale tayari shajua kabisa kama ndio kwa nao kidogo uelewa wao mdogo. Kwa hiyo atakapokuja mtu mwingine, mimi nafasi yangu kuweza kupiga hapa itakuwa imeshaondoka.
Manake huwezi kupata hasara ukaendelea kung'ang'ania sasa.
Huwezi kupata hasara ukaendelea kuangania. Hata wewe kazi unayoifanya kuhoji watu, kama ingelikuwa ikulipo ungeachana nao, ungeenda kuwa mpiga deo conductor wa daladala hivi kujipatia.